Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Klabu ya Pamba imefunga mwaka 2023 kibabe kwa ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Mbuni FC ya Arusha katika mchezo wa Ligi ya Championship. Pamba imepata ushindi huo leo Disemba 30 katika mchezo wa raundi ya 15 ya ligi hiyo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kuanzia saa 10 jioni. Mchezo huo wa kuhitimisha mechi 15 za mzunguko wa kwanza ni wa mwisho kwa Pamba Jiji kwa mwaka 2023, huku ikiwa imefikisha pointi 31 katika nafasi ya tatu nyuma ya vinara Ken Gold wenye alama 35 na Mbeya Kwanza inayokamata nafasi ya pili yenye alama 32. Baada ya mchezo huo kutamatika, kocha wa Mbuni Leonard Budeba amesema timu yake imeponzwa na ubora wa wachezaji wake kuwa wa chini, huku kocha wa Pamba Mbwana Makata akisema timu yake imecheza vizuri na kuahidi kufanya vizuri katika mzunguko wa pili wa ligi hiyo.
Tumepoteza mchezo wa leo kwa magoli ya aina moja yote ya mipira iliyokufa. Kwa hiyo nadhani mchezo ulikuwa fair, maamuzi yalikuwa mazuri, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, lakini ni makosa ya vijana wangu walishindwa kujipanga vizuri katika mipira iliyokufa.
Mipango ilikuwaje kiufundi? Tumeona kipindi cha pili hapa umewaandaa angalau mnasababisha labda kipindi cha kwanza uliingia na mfumo gani?
Kipindi cha kwanza tuliingia kwamba tulikuwa tunahitaji tushambulie tupate goli, lakini pia tulikuwa tunacheza na timu nzuri, timu ya Pamba. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tupate goli, lakini mipango ilikataa. Lakini tu kilichokuja kuharibu zaidi mchezo, kilichowatoa vijana wangu mchezoni ni kufungwa magoli ya aina moja ya haraka haraka ya mipira iliyokufa. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kujipanga vizuri, ndio maana umeona kwamba nimefanya yale mabadiliko. Kwa hiyo tumerudi kipindi cha pili, nikawaambia vijana wangu hatujawahi kufungwa goli tatu tangia ligi imeanza, ni mengi sana. Kwa hiyo tujitahidi tupush angalau tupate magoli mawili, lakini hatujafanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo tunawapongeza Pamba, tunaenda kujipanga sasa na mechi inayofuata.
Mechi ilikuwa ni nzuri, Mbuni pia ni moja ya timu nzuri, na tuliweka mikakati angalau game tuweze kuimaliza mapema, tuweze kukaba high pressure kwenye zoni yao, na pale pale tukipata tufanye fast break pale pale tu ball forward tuende ku attack, na tuliweza kufanikiwa kwa sababu magoli yote yalitokana na dead ball ambao wameweza kuitumia vizuri wachezaji wangu. Na kipindi cha pili tulichofanya ni kucheza low pressure, kwa sababu tulitumika muda mrefu kipindi cha kwanza. Tumeweza kucheza low pressure na kuweza kufanya mashambulizi ya counter attack, kuziba mianya yote ile ya kufanya mashambulizi ya counter attack, kwa sababu tayari tuna goli tatu, hizi la nne labda tulipata kwenye counter, ili tusiweze kutengeneza makosa tena.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza mipango yako ilitimilika, kipindi cha pili ukawaachia wao wautawale mchezo.
Ya, naweza nikasema vipindi vyote viwili vilitimilika, kwa sababu kipindi cha kwanza tuliamua tuataki zaidi, na kipindi cha pili tuliamua tu defend low pressure na kutengeneza mashambulizi ya counter attack na kuweza kufanikiwa kupata goal. Kwa hiyo nadhani plani zote za hafu ya kwanza na ya pili ziliweza kufanikiwa.
Raundi ya kwanza imemalizika, labda pengine mipango mlioipanga imefikia kwa asilimia ngapi?
Naweza nikasema labda kwa asilimia ni 80, kwa sababu ili uweze kufika 100% ni kuweza kushinda karibu mechi zote, na kikubwa zaidi hapa nyumbani tumeweza kutoa draw michezo miwili, lakini katika michezo 8 tumeweza kushinda michezo 7. Kwa hiyo at least ni performance nzuri, na nje tumeweza kushinda michezo mitatu. Kwa hiyo sasa hivi timu inazidi kuboreka, anayetoka anaingia kidogo yuko kwenye hali nzuri, na hata kwenye finishing sasa hivi kuna uboreshaji mkubwa, nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo nadhani raundi ya pili kuna mambo mengi mazuri yatakaweza kufanyika, kwa sababu kinachotakiwa kila mechi kwetu ni fainali ili tuweze kufikia azma kuweza kupanda ligi kuu. Huwezi kuwa timu bora kupanda ligi kuu kwa kupoteza mchezo, na hilo ndio tutajenga vijana wetu.
Tumeshuhudia wachezaji wakitangazwa kuingia katika usajili wa dirisha dogo. Ni mapendekezo yako mwalimu?
Cha msingi ni kweli ni mapendekezo yangu, na tunashirikiana na kamati ya Mashindano na wachezaji wote wana ubora. Ukiangalia Kichwele hakuna mtu asiyemjua, ndiko naye Alliance alicheza kwenye mafanikio makubwa, akaenda Mtibwa Sugar akacheza mafanikio makubwa, hata KMC alicheza kwenye mafanikio makubwa baada ya kuwa majeruhi, ndo muda mrefu kauguza, na tumethibitisha kweli ni mzima na akacheza kwenye kiwango bora mazoezini. Nadhani italeta chachu ya sehemu ya defending, kwa sababu Kichwele ana uwezo wa kucheza full back left, full back right, na anaweza akacheza hata zone ya kati central defender. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuziba gepu nyingi. Na goalkeeper tumeweza kumpata ambaye ametokea timu ya JKT. JKT kacheza michezo minne na alikuwa apate nafasi kubwa, lakini huku kwetu anaweza akafanya mambo ambayo ni makubwa kwa sababu ni mwenye goalkeeper mwenye experience. Alafu Kotecha hakuna mtu asiyemjua, ni striker ambaye alishachezea mbao. Kwa hiyo alikuja na Kopko, na Kopko sasa hivi ana goli 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya kazi, akipata mazoezi ya kueleweka anaweza akafanya jambo lilokuwa kubwa. Na lengo letu ni kupromote hasa soka ya Mwanza, na tutatumia karibu vijana wengi wa Mwanza, na tuombe Mungu timu ikipanda at least tunaweza tukatumia vipaji vingi kwenye under 20 na sehemu nyingine
Inasemekana kuna wachezaji
waliokuja kutoka nje. Tulikuwa tunawajaribu, nadhani mpaka Jumatano tutatoa ripoti kwenye uongozi, yupi ambaye atakayeweza kufaa, yupi ambaye tuweze kumruhusu akatafute maisha mengine, kwa sababu mchezaji wa kulipa kutoka nje anatakiwa awe na ubora mkubwa kushinda huyo hapa, lakini kama una ubora sawa, hakuna haja ya kuweza kuwa naye. Lakini nadhani tuvumilie, Jumatano tutakaa na kamati ya mashindano, then tutatoa tathmini yetu, then tutaona yupi tutakayekuwa naye na yupi ambaye tutamwacha.
Na wachezaji wanatoka nchi gani?
Wengi wanatoka Kongo na Burundi.
Kwa faida ya wana Mwanza na Tanzania kwa ujumla, timu inafanya.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.